Kuvaa vizuri ni neema na unastahiki kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuwa na magorofa ni neema, unastahiki kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kutembelea gari ya fahari ni neema, hadith, wala hakuna shida, unastahiki kumshukuru Mwenyezi Mungu. Haimaanishi Mungu akikunyima hivyo ndio uache kumshukuru. Hivyo ni neema Mungu amekupa, mshukuru Mungu, vitumie kwa vizuri. Usiwadharau waliokuwa chini, usijione, usijigambe, usiwe mutakabiri, usiwe jeuri, usione umepata kupitia akili yako. Lakini hata kama ukiwa chongo kipofu, mshukuru Mungu. Usiseme kwa nini Mungu ameniumba hivi. Inawezekana Mwenyezi Mungu huyu ana hikma. Mungu ana hikma iliyokuwa pana, hafananishwi na fikra za kibinadamu kabisa. Na Mungu anayejua maslahi ya waja kuliko waja wenyewe wanavyojua maslahi yao. Kesho siku ya Kiyama watakuja kumshukuru Mungu watu kwa mabalaa aliyowapa duniani. Leo unaona mabalaa, umepigwa stoku miaka miwili, miaka mitatu, minne, unauguza mama yako, unauguza baba yako miaka 7, miaka 8, una familia unaisaidia, lakini bado kiburi, jeuri, wanakudharau. Umevunjika mguu, mara pofu, mara chongo. Hayo mabalaa watu watakuja kumshukuru Allah siku ya Kiyama. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya thawabu watakazoziona kupitia hayo mabalaa. Inawezekana kuondoshea kwako jicho ukawa chongo, Mungu amekuelekea thawabu siku ya Kiyama za miaka 500. Ungekuwa wewe unaona, ungepata thawabu hizo za miaka 500? Pengine kwa kwako huna mguu mmoja, Mungu kakuwekea thawabu siku ya Kiyama, kakupa mguu mmoja, shukuru. Pengine Mungu amekuwekea thawabu rundo na rundo ambazo kwamba ungefanya ibada wewe hata miaka 70, 80, 90 shida, lakini kakuwekea thawabu pengine za miaka 1000. Thawabu kakuwekea. Mja wangu amevumilia na amesema alhamdulillah. Usimshumu Mungu kwa lolote, shukuru tu.